Marehemu umefikishwa hapa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Sokoine, ambapo sasa hospitali imethibitisha kama kweli Mheshimiwa Rashid Ajali Akbar amefariki. Lakini pia maelezo ya awali kwamba marehemu anafahamika kwamba ni mgonjwa wa moyo kwa muda mrefu, na wiki iliyopita alikuwa akipata matibabu Muhimbili, hospitali ya rufaa Dar es Salaam, na aliruhusiwa. Lakini pia kwa shida yake ya moyo marehemu aliwekewa mashine ya kumsaidia ya kuuwezesha moyo kufanya kazi vizuri ambayo alikuwa anatembea nayo ndani ya mwili wake. Na kule eneo la tukio kwa maana ya Mnazi Mmoja zimekutwa dawa zake ambazo alikuwa anazitumia kwa ajili ya matibabu, nazo zinaashiria kwamba marehemu alikuwa kwenye matibabu kwa sababu zinahusiana na matatizo ya moyo. Zaidi ya hapo, uchunguzi wa mwili wa marehemu umethibitisha kwamba kwanza ndugu zake wamemtambua kwamba ni yeye mbele ya askari polisi ambao wamesimamia uchunguzi wa mwili wa marehemu. Lakini vile vile umeonekana kwenye uchunguzi umeonekana kile kifaa cha kumsaidia moyo kufanya kazi kipo kwenye ndani ya kifua chake. Zaidi ya hapo, uchunguzi umebaini kwamba hakuna dalili za haraka haraka za kuonyesha kwamba labda ameshambuliwa au amejeruhiwa, na hivyo kujiridhisha, wataalamu kujiridhisha kwamba sababu ya kifo chake ni matatizo ya moyo.
Taratibu nyingine za mazishi ilikuwa ni maafikiano baina ya familia na ofisi yake, kwa maana ofisi ya Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo taratibu nyingine zote umma utaarifiwa pale maafikiano yatakapokubalika kati ya familia na ofisi yake, kwa maana taasisi ya Bunge. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa ambacho naweza nikakisema kwa wakati huu. Lakini tumepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa hizi za kifo. Mheshimiwa mbunge amefanya mambo mengi katika jimbo lake, lakini ndio hivyo tena, kifo hakiepukiki kwa sababu ni ahadi ya Mwenyezi Mungu kwamba kila mtu ataonja umauti. Hatuna namna nyingine zaidi ya kumwombea ndugu yetu apate pumziko la milele.